Alafu mwingine anifungulie kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Maisha ya ujana katika jamii inayobadilika badilika. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba tuanze na hiyo Zaburi ya 11 mstari wa 3. Wasomaji naomba twende tusome kwa pamoja. Mmoja apate kutusaidia kusoma. Tushirikiane, uliye na Biblia tusaidie kusoma. Timotheo, Zaburi ya 11 mstari wa 3, na mwingine au amefungua wa Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ndio. Tuanze na hiyo Zaburi.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Mlango Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza sahihi. 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Hapo hapo mbele kidogo. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza ndio.
Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Lakini fahamu neno hili.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wajiingizao katika nyumba za watu. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kupata kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama hawa wanapingana na ile kweli, ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya imani.
Ni kwamba tunaona kama tuna jamii moja ya Kitanzania, lakini katika masuala ya imani mimi ninaona kwamba ni jamii mbili zinakutana kwenye jamii moja. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana tuko pamoja. Tatizo ni kwamba tuna jamii mbili zinazokutana kwenye jamii moja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hata unapoulizwa maswali na wengine wanasema vijana wameharibika, usifikirie sana, usiumie sana. Tatizo liko kwenye eneo hili tu kwamba kuna jamii mbili zimekutana kwenye jamii moja. Ipi sasa ambayo itahitaji iongoze jamii nyingine? Kwa sababu ni jamii mbili kwenye jamii moja. Na kitu gani kinaonyesha kwamba tuna jamii mbili kwenye jamii moja? Tofauti zetu ziko kwenye mifumo ya maisha. Hebu sema mifumo ya maisha. Tatizo kubwa ambalo linasumbua kwa vijana wengi na hata inasumbua kwa wazee, sisi ambao pengine tuko kwenye familia tuna watoto. Na mimi nilifunzwa mimi maadili ya kwangu mimi sio maadili ambayo nakutana nayo mtoto wangu kwenye jamii aliyozaliwa yeye. Yeye amekutana na mfumo wa maisha tofauti na mfumo niliyokutana nao mimi. Tunakwenda pamoja? Walionilea mimi sivyo ambavyo pengine kijana wangu anakutana nayo. Niliyokutana nayo mimi sio anayokutana nayo. Uongozi niliyopata mimi sio maongozi anayoyapata yeye. Ameni. Inawezekana kabisa maisha ya wazazi wakao kufundisha mtoto kwamba mwanangu, sisi wakati wa kusalimia, mimi na binti yangu hapa huwa anacheka sana. Nasema sisi kusalimia baba, kusalimia ukamwambia baba shikamoo, ulikuwa unaonekana binti ambaye hufai. Lakini kawaida nikimsalimia baba, hata leo nikirudi kijijini kwa baba, haijalishi kwamba nimeolewa, nina mume, nina watoto, lakini nikifika ni lazima nimsalimie babangu, nimwambie babu bonini. Ndio maadili yangu, ndio makuzi yangu, ndivyo nilivyolelewa, ndivyo nilivyofunzwa. Ameni. Na ndivyo ambavyo sio kwamba nilifunzwa na baba na mama tu, hata jamii niliyokuwa ndio ilivyofunza. Tunakwenda pamoja. Kwa si kwamba ilikuwa ni kanuni ya wazazi wangu, lakini ilikuwa ni mfumo katika jamii niliyokulia mimi. Vijana mnanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida hiyo, hata kupokea kitu sikuwa naruhusiwa kwamba hivi unanipa kama Biblia hivyo unanipatia mimi nipokee namna hii. Kama babangu mzazi pia anarudisha kile kitu hakupatia. Lakini ilikuwa ni kawaida ninaponipa kitu lazima nikinge mikono yote miwili kupokea. Lakini jamii ya sasa nasema unapokea kinyonge, kitumwa. Amen. Vijana tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja. Mimi natamani muwe mnatabasamu. Mkinuna sana mnatishia sema.
Kijana wangu, yaani unapokwenda kuchumbia binti lazima uwe na kijana mwenzio wa kukusindikiza. Alafu anakuwa mlinzi, anasimama pale mnapozungumza hapa. Huhitaji zungumze wewe na binti tu peke yako, mmesimama hivi mnaongea. Hakuna kwenye jamii niliyokulia mimi. Anasimama kijana pale, anachunga usalama wenu. Mnaongea, mmemaliza, mnaagana, basi kijana wa kiume mnaondoka na yule wa kike naye anamchukua wa kike, anafanya nini? Wanaondoka. Lakini sasa hizi unaweza kukuta binti amekaa, hiki ndio kitanda cha kijana. Sasa kaka, nimekuja, so niandikia message kwamba nataka tu discussion fulani tu kwa ajili ya maisha, tu discuss kidogo. Amekaa kwenye geto, kijana ndio anapolala, amekaa kitandani. Yaani mpaka chumbani anaingia anakaa. Sisi kuingia mpaka chumba cha kijana. Yaani mpaka mimi najiulizaga hivi mnapataje ujasiri? Kwa sababu hata kumuona mchumba wako mama yuko, ulikuwa unamwangalia hivi baba yuko usoni. Haleluya. Vijana mupo? Yaani ukimwona mchumba wako anakuja njia hii kama mjapanga siku hiyo kusema na kuongea, wewe unatafuta kwa kupita. Yaani alikuwa kama adui. Maana ametangaza uchumba na kuwa kama nani? Adui yako. Mwangalie mwenzio usoni uliyekaa na binti, mwambie hivi wewe imekuwaje? Haleluya. Haleluya. Mfumo wa maisha ya ujana katika jamii inayofanya nini? Inayobadilika badilika. Nini kinabadilika? Mifumo ya maisha, namna ya kupanga maisha, namna ya kuyafikiria maisha. Hebu nikwambie mfano mwingine, tutaendelea mbeleni kidogo, tutazungumza mambo mengi nitakapoendelea na kile. Hebu nikwambie kidogo. Sasa mimi nimeshangaa pia sana, naendelea kushangaa. Kijana anamaliza chuo, kisha maliza chuo anarudi kwa wazazi, anasema nataka kuoa. Umesikia? Anataka kufanya nini? Amen. Hana kazi, ila anataka kufanya nini? Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Salimie namna hii, salimie namna hii. Kitu ambacho unaweza kuangalia kwamba kwenye mfumo huu wa maisha yaliyotangulia. Sijajua mwinjilisti nitakuuliza maswali baadaye, saa hizi sikuulize sana. Lakini kwenye mfumo wa maisha huko nilikotokea mimi, kulikuwa na kitu walikuwa naitwa kirumiana. Hivi kwa Kiswahili kirumiana unaitaje? Kivijana, kivurana, kirumiana. Basi tuite hivyo hivyo kivurana, kivurana, si ndio? Sasa walikuwa wanasema kirumiana, walikuwa wanajenga tofauti na huku mjini unapanga. Kule kwenye kirumiana cha vijijini kwetu kule, kijana akifikia hata wengine walikuwa darasa la 4, la 5, anaanza kutafuta mianzi, anafanya nini? Anajenga. Akijenga anapanda magimbi, anapanda migomba na miwa kidogo na nini, kwa anapanda panda. Kile kilikuwa kipimo au ilikuwa ni maandalizi msingi wa kumfanya awe baba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni elimu jamii, haikuwa inapatikana darasani, ilikuwa inapatikana kwenye jamii. Tuko pamoja. Kijana akifikia darasa la 6, anaenda la 7, hana kirumiana. Hata wazazi wengine wanauliza, mwana wako ngapi? Wanauliza hivi mtoto wako mzima? Yuko vizuri? Wewe pote mbinu mwana, mgonjwa huyo mtoto. Yaani mtoto mpaka anaingia darasa la 7, hana hata kibanda kamoja. Alafu wanaambizana wazazi, mwangalie mtoto wa fulani, ana sura nzuri lakini sio mtu kamili. Hata kuoa ilikuwa inakuwa shida. Hata kusema amechumbia mahali fulani, vijana wenyewe wanaenda kumwambia yule binti, anasema wewe binti ujipende. Mpaka hivi tunavyomuona yule kijana analala kwa baba yake. Yaani kabisa wanaambizana, na ilikuwa ni sumu kubwa ya kijana kutokuoa. Anaweza akachumbia binti, wakamsonga huyo binti asiolewe naye. Wanamwambia hivi, na wewe unakubali wewe utakuwa unabeba mahindi kwa mamake, unabeba kila kitu kwa mamake, anasiadabu atakuwa atakupeleka kwenye nyumba ya babake. Binti anaweza kumkataa kijana kwa ajili ya hilo tu. Wewe kwa kankafu mama alikuguise. Yuko kwa babake mpaka sasa. Nani wewe kweli ambaye anaishi na babake? Hapana, mimi siwezi kuolewa na huyu. Nitaishije? Atanipeleka kwa babake huko. Kweli kwa kupelekwa kwa babake ukiolewa. Hili somo huwa siongeagi na nyinyi, huwa naongeaga na wale walio kwenye ndoa. Katika kati ya mambo muhimu sana kwenye ndoa, huwa nawaambia usimruhusu mtoto wako kuolea mke kwenye nyumba yako. Ni aibu katika jamii za Kitanzania. Sio afya. Hata kama mama yako ni mjane amekaa yeye, sio tabia njema kwamba uoe mke umpeleke kwenye nyumba ya mama yako. Sio nzuri. Ni afadhali hata upange jirani, lakini usimuolee mke kwenye nyumba ya babako. Sio mila na desturi za Kiafrika zilizo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio swala kusema utakosa mbingu, kumfanya yule binti awe mke. Hawi yeye, lazima ataishi kwa hofu ya kutokuwa yeye. Ameni. Unapomuoa lazima aanze na kuwa yeye ili umfahamu vizuri. Unaweza kumuona hii kumbe ni maigizo tu kwa sababu yuko ndani ya baba na mama pale.
Anashindwa, anakosa uhuru, anakosa amani na anaanza ndoa na majeraha. Mara pengine anaweza kujibiwa hivi na hivi, mtu labda hivi na mama mkwe, anaweza akafanyiwa hivi, anaweza kaambiwa fanye hivi, anakosa ile hiari ya moyo kuwa yeye. Kwa haturuhusu kuoa mke ukampeleka kwenye nyumba ya wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana. Maisha unaanza wewe na mke wako. Unazo huna utajua. Ndio hapo ambapo naanza kupiga simu, mama niletee debe la mahindi, mama mchele. Na mimi kwa vijana ninaofundisha ni maarufu. Ukishaoa ujijue. Wakikuletea ni zawadi usiwadai. Hiyo ni laana. Wewe ni kijana hivi ulivyo hivi. Kabisa kabisa. Umeshaona umekomaa. Baba na miaka 70, 65, 80 aanze kukulisha wewe. Hiyo si utakuwa umemwonea. Ameshachoka, alafu aanze kuhudumia wewe. Huoni aibu kweli kubeba mahindi aliyolima mzee Inyara, amelima maramba ndio aanze kukubebesha wewe. Na wewe bila aibu umebeba. Unafika kwa mume wako, mama ametupa mahindi debe mbili, wewe yatatusukuma. Huoni hata aibu? Yatafanya nini? Yatatusukuma. Mlivyokuwa mnaoana, si mlijua mnaweza? Sasa mimi nimekulea toka darasa la kwanza, nianze kulea tena na kwenye ndoa. Yuko binti yangu pale tena na yeye anasikia maarufu. Haleluya. Nikisha ingia kwenye ndoa, wewe ni kijana uliyekomaa. Nguvu za kwangu mimi zimeishia kukusomesha wewe. Tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Wengine hawasemi ameni. Wamenuna kweli kweli, hata mnune. Na waambie wazazi wenu marufuku kuwapimia michele na mahindi. Tuko pamoja? Tusalimiane namna hii. Na ndio maana nimeita masomo ya uchumi na ujasiriamali tujifunze, si ndio? Ukijifunza ni wewe kuamua kutenda. Ukishindwa iwe kwako, sisi tunawe. Tuko pamoja vijana? Anasema lakini ufahamu neno hili kwamba siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Hebu sema nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kupenda Mungu. Alafu amesema maneno mengine ya ajabu sana, anasema wapendao anasa kuliko kupenda Mungu. Vijana wangu, naomba niseme kwa kutulia kidogo, naomba mniangalie. Ameni. Mungu akinipa neema tutacheki kidogo. Nina milango kama mitatu ya kitabu cha Mithali, nitatamani tuipitie hiyo milango yote. Tuangalie huyu mtumishi wa Mungu Sulemani. Hakuna mfalme aliyeishi katika maisha ya kifahari kama Sulemani. Tuko pamoja? Lakini alifika mahali akaachilia maneno ya hekima. Aliona fahari ile, aliona hasara zake na hatari zake, kuna maneno ameachilia. Ametoa maonyo na mafundisho Sulemani mpaka unaogopa kabisa. Amesema mengi. Kama ni fahari ya wanawake, hakuna mfalme aliyepitia fahari za wanawake kama Sulemani. Aliyapitia yote. Kama ni utajiri, kama ni kuendesha magari mazuri, Sulemani alikuwa na fahari. Mpaka unaambiwa Malkia wa Sheba alienda kuangalia hekima ya Sulemani. Hakuna mfalme aliyeishi kama Sulemani kwa wakati wake. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anasema, kijana wangu Timotheo, fahamu neno hili. Haleluya! Naposema nasikia machozi kwamba hivi Timotheo, Paulo aliona nini? Akamwambia Timotheo, mwanangu, fahamu neno hili kwamba siku za mwisho, na tangu siku za mwisho zimeanza kutajwa, hata sisi siku tangu kupangwa Bwana Yesu Kristo na kushuka kwa Roho Mtakatifu kumekuwa kukitamkwa siku za mwisho. Kwa mimi na wewe tunaishi siku za nini? Za mwisho. Usizifikirie siku za mwisho zingine. Sisi ndio tuko katika kanuni inayoitwa siku za mwisho. Na ndio haya maneno yalilenga kwetu. Anasema kutakuwa nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kupenda anasa, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia. Hebu sema wasiojizuia. Ameni. Na ukitaka kujua nyie vijana kama tutakuwa wa kweli kusema mbele za Mungu, hakuna kizazi kinachopenda anasa kama kizazi hiki. Tunakubaliana na mimi? Kizazi hiki kinapenda nini? Anasa. Mwingine mpaka alisema neno moja ambalo mimi sipendi sana kulisema. Akasema kizazi hiki ni cha watu wanapenda maisha ya juu alafu ni wavivu. Unanielewa kitu naongea? Wanapenda maisha ya juu alafu ni nini? Ni wavivu. Na hakukosei. Asilimia kubwa kizazi hiki watu hawapendi kazi za shuruma. Hawapendi kazi ngumu. Amen. Hawapendi kazi za kutoa jasho. Mtu anataka kazi nyepesi lakini kipato kikubwa. Amen. Na vijana nataka niongee hiki na Mungu awape neema siku nne hizi toka darasani, Mungu afanye kitu kwa ajili yao. Amen. Mungu afanye kitu kwa ajili yao. Naomba niwaambie na wengine mko darasani mnasoma, Haijawahi tokea Tanzania. Tuna wagombea 22 mpaka sasa kwenye chama hiki. Simesikia? Sijaelewa, sijasikia jana, pengine wameongezeka. Wako 40. Wagombea wangapi? 40. Wote wametangaza nia ya kiti kimoja. Sasa kitakachoendelea ni nini sielewi. Mtasikia baadaye. Kama hawajatiana vichomi wakasingizia shinikizo la damu, mtashangaa. Na ni kanuni tutasikia shinikizo la nini? La damu. Amekufa ghafla, shinikizo la nini? La damu. Lakini wanatiana mpaka vichomi. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu aliyetangulia amesema, na naamini semina hii itakuwa nzuri. Amen. Yeye nilitegemea atafundisha somo tofauti, Mungu akampa somo hilo. Kuna kitu Mungu anataka kusema na nyinyi. Amen. Anajua mnapoelekea mbele kunafananaje. Kama watu wanasoma vizuri, wameona kwenye ajira zote zingine hazifai, wanakimbilia kwenye siasa. Watakachokifanya kwenye siasa ni nini kama sio ufisadi? Unasikia kitu naongea? Wanasoma kabisa, wanakimbilia kwenye nini? Kwenye siasa. Na anajua kwenye siasa atapata vitu vingi. Sasa hivi wengi wasomi wanataka siasa tu. Anataka ubunge, anataka nini, anataka nini, ana elimu yake. Wengine wanafanya kazi huko, anaacha ajira, anakimbilia kwenye nini? Kwenye ubunge. Kila siku aingie asiingie bungeni, anasaini laki ngapi? 300,000. Si ndio? Hata kama yuko huko anapanda magimbi na mke wake, bado atasaini laki ngapi? 300,000. Zinaingia, na bado kuna marupurupu mengine, bado kuna usafiri, bado kuna nyumba, bado kuna nini, bado kuna kusomeshea watoto. Kuna vitu vingi anapewa. Sasa nani anayetaka maisha ya kuumia? Kazi nyepesi, maisha ya juu. Ndio kanuni ya sasa. Anasema watu wenye kupenda anasa, nisikilize vizuri. Naomba mniangalie usoni. Binti zangu naomba mniangalie. Amen. Kama kuna kitu ambacho ninawatamania na Roho Mtakatifu anisaidie nipate kibali kwenye mioyo yenu, muone kwamba naongea kama mama mwenye mzigo rohoni mwangu. Amen. Kama kuna kitu ambacho mnatamani kuwa na Yesu sana, tamani kumjua Yesu, natamani kumwishia Yesu. Maisha sasa ni ya anasa. Watu wanapenda anasa. Mnasoma wote vyuo vikuu, unashangaa mwenzako umehitimu chuo kikuu ndani ya mwaka mmoja anaendesha gari VX. Analikanyaga mwanabinti. Hata leo hii mkitoka jioni mwangalie tu barabarani hapo, mtakuta mabinti wengi wamekamata magari. Wasichana wadogo kama nyinyi. Amekamata nini? Usukani anaendesha. Na sio kwamba ameazima, ni gari yake anamiliki. Ukiuliza inaanzia milioni 40 kwenda juu. Unasikia kitu naongea? Unajiuliza mshahara umepata wapi? Usije ukafikiria wote ni mikopo. Sio wote ni mikopo. Na kama ni mkopo, kwa nini asikopa kajenga nyumba? Wanakopa anataka usafiri, akanyage mafuta barabarani. Watu wanaopenda anasa ni kizazi hiki. Hawataki magari ya bei ndogo, na ili wapate magari ya bei kubwa. Ndio maana nilikwambia nimepita Dodoma, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Arusha, vyuoni kule. Unaangalia binti mdogo, mwanaume aliyekwenda anayetembea naye ana wadhifa fulani serikalini, ni mtu wa ngazi ya juu, anachotaka anasema haya, mimi siwezi kabisa. Yaani kabisa kabisa hata siwezi. Mimi nataka nikianza kazi mwaka huo ninaendesha, nakanyaga mwenyewe gari yangu na nini na nyumba yangu nzuri na nini. Anapataje nyumba nzuri? Anapataje gari nzuri? Kwa kiwanda cha kupata cha kuzalisha bidhaa yake ni mwili wake mwenyewe. Na kama kifanya mwili wake mwenyewe na kitu alichojiandikia, wamejiandikia kabisa asilimia kubwa hawataki kuolewa. Ni akina nipe niondoke. Hataki kuolewa, nasema kuolewa ni mzigo. Naomba nisikilize vizuri. Na mtayakuta mlio vioni mmeyakuta, na wengine mnaokwenda vioni mtayakuta. Wanaitwa akina nipe niondoke. Hawataki kuolewa. Kwa nini hataki kuolewa? Naona mzigo. Yaani kwamba umemuoa binti na kana wewe ni mzigo. Anasema akuhudumie wewe. Sinawaambia siku hizi anasema wanaume anatoa hawana hela. Na shida anataka wanaume. Kwa hiyo anasema akuhudumie wewe, ahudumie na wazazi wako na ndugu zako. Mzigo wote wa nini? Wanachotaka kwako ni hela, kama unazo hela, kama huna hela anachagua mwanaume wa kuzaa naye. Nani azae naye kwamba anahitaji mtoto? Na nikipata mtoto mmoja au wawili wananitosha sana. Kwa anazaa watoto wawili lakini ana nyumba ya kifahari. Ana usafiri. Mwenyewe saa ingine na ajira kaka amepata huko ajira yake. Basi ni maisha ya anasa. Hofu juu ya Mungu imetoweka. Hofu juu ya afya yake haipo. Nidhamu na heshima kwa jamii haipo. Kwa sababu kijana kuoa, binti kuolewa ni heshima kwa wazazi. Haleluya. Haleluya. Binti kujitunza sio kwa faida yako mwenyewe, hata wazazi wanapata heshima. Binti zangu niwaambie kabisa, wazazi wenu wanaumia, hawasemi tu. Hakuna mzazi anayependa binti yake azae tu kienyeji kienyeji.
Hata kama ilitokea bahati mbaya, usirudie tena mara ya pili. Unawaumiza wazazi, wanaumia. Mzazi anatamani na yeye siku moja uvae shera, aone umevaa shera na yeye ajidai, wanafurahi mpaka rohoni. Kuna senti moja niliitwa hapo mbele hapo, mama mtu mpaka mume wake akasema, sasa afadhali usingesema. Ameamua aseme kidogo. Sasa kumbe siku amepata mtihani, binti yake wa kwanza aliharibu mambo. Huyu mwingine akajitahidi, akajisukuma sukuma mpaka akamaliza chuo kaolewa. Baada ya kusimama mbele ya shukuru, alianza kulia. Alilia. Akasema sikujua. Binti wa mwisho ndio amekuja kunifuta machozi. Akasema sikulia, sikutegemea. Nilikuwa napita barabarani hata nikienda kwenye send off za wenzangu na kitchen party. Anasema nilikuwa napita, wenzangu anasema tupige vigelegele tuchangamke jamani, mbona tumenuna? Anasema naangalia wenzangu watoto wao wanavyotunzwa, wanavyohudumiwa. Najiuliza, Mungu, mimi ndio nini? Kumbe anaumia kimya kimya yule mama. Na iko siku ndugu zangu, niseme mabinti zangu, wengine hawatajua, tukifika kwa Mungu tutajua mengi. Unaweza kukuta mama amekufa ukafikiri pressure ilipanda tu kama ugonjwa, kumbe wewe umesababisha kifo chake. Huwezi jua. Anaangalia na kuta tabia hii na hii. Na anasema mwana mwenye hekima hufurahisha nani? Hufurahisha babaye. Mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Wa mamaye. Mama ndiye anayepata shida. Anapenda kijana wake angekuwa hivi, lakini anakuta yuko hivi, anasema wapendao anasa, wasiopenda Mungu wakaidi. Kizazi hiki kaangalia vijana ni wakaidi, hawaeleweki, hawaambiliki. Wengine mpaka babaka anamwambia, na wewe bro. Kijana wa kiume anamwambia baba, na wewe bro. Akikosa bwana anasema na wewe dingi. Yaani kweli baba mzazi unamuita dingi? Unajua dingi maana yake nini? Dingi kwa Kiingereza chakula kwetu Mwakaleli ni ifuingili. Sasa sijajua Kiingereza cha huku mjini mnasemaje dingi? Ni dudu fulani lile linaloviringishaga na nini? Ndio linaitwa dingi. Sasa ukimwita babako dingi maana umemfananisha na lile lidude. Lakini ndiye baba mzazi, ndiye aliyekuzaa. Anasema kizazi cha wakaidi. Wengi hapa ni Wakristo na ninajua hivyo. Wengine wamepitia kipaimara. Amri ya 4 inasemaje? Hebu sema sana.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Umesikia, waheshimu babako na mamako, siku zako ziwe nini? Maana usipowaheshimu siku zako zinafanya nini? Niliwaambia mara kwanza nitawasomea mistari kanuni ya kuongeza siku zako. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi na kulipia ada au umeshindwa kulipia ada. Haijalishi na kuhudumia unavyotaka au hakukuhudumii, ndio babako. Huna mbadala. Hata kama hajaenda shule ndiye baba. Hata kama ni mlevi ndiye baba. Huna namna ya kujiondoa, hata damu yako imetokana na damu yake. Lazima hata wakipima kwenye nasaba wataikuta kwamba ni damu ya babako. Huna ujanja. Kumheshimu baba sio lazima kutendea mazuri. Kumheshimu baba sio kwamba kufanyia unavyotaka wewe. Unamheshimu. Kwa lugha nyingine ya kidunia tunasema ndiye Mungu wa duniani. Amen. Ndiye Mungu wa wapi? Wa duniani. Huwezi jua ulipozaliwa aliteseka kiasi gani usiku kucha. Mimi ni mzazi naelewa. Saa nyingine tukijifungua tunakeshaga mwezi mzima. Watoto wengine analia, analia, baba na mama mnakesha, baba na shida. Sisi tuliozaa wakati mwingine hakuna hata umeme ndani, ndio mwingine anawasha taa. Mnahangaika na katoto huko nako mgongoni, na baba anasema hebu na mimi nikapokee kidogo. Mnahenya miezi mitatu ya kwanza. Mnahenya. Haleluya. Leo hivi anakuita dingi, na wewe dingi noma. Kweli babangu nakuita dingi noma. Niondolee kiwingu kwanza. Binti mmoja mpaka nimwambia mamake anamfokea mambo aliyofanya, akasema mama usinipe pressure na wewe, ningetangulia kuzaliwa ningekuzaa. Kwa lugha hiyo maana yake huyu anajua wanaume. Ndio maana anasema ningetangulia kuzaliwa ningefanya nini? Ningekuzaa. Maana yake kanuni zote za kuzaa anazo. Kwa lugha nyingine nakwambia mimi ni mtu mzima mwenzio. Ndio maana yake. Na ndio sasa unavyoelewa. Ukishamwambia mamako ningetangulia kuzaliwa ningekuzaa, maana yake mimi ni mtu mzima mwenzio. Habari za wanaume na mimi nafahamu. Tatizo kwamba uliwahi kidogo mimi nikachelewa, kwa hiyo tuko sawa tu. Ni shida. Hakuna kitu kibaya ambacho sikipendi na kesho sikipendi na kesho kuta sikipendi. Amen. Amen. Binti kisha faulu, kisha feli mara ya kwanza au kijana umefeli mara ya kwanza. Jana mmoja amenitia uchungu sana sana. Anamaliza chuo. Ana watoto 6.
Ambao amezaa na wanawake tofauti tofauti. Wawili ndio amezaa na mwanamke mmoja au wengine kila mtu na mamake. Watoto sita. Swali linalojiuliza, mke gani utakayepata atakayekubali kulea watoto hao kwa kizazi hiki? Hajaoa, anamaliza chuo kikuu, ana watoto sita tayari. Sasa mwanamke gani utakayeoa baba, kijana wangu atakayekubali mzigo wa watoto sita kulea? Alafu ukiongeza na wake jumla wanakuwa wangapi? Na usifikiri ni miaka mingi amehitimu chuo. Amehitimu mwaka juzi. Mwaka juzi kahitimu chuo. Sio kwamba ni miaka ya nyuma iliyopita, mwaka juzi. Ana mwaka mmoja toka amehitimu chuo. Anamaliza chuo kikuu na watoto sita. Unajiuliza swali linafananaje? Alafu mpaka nikamwona haoni hata huruma. Wazazi wake anaishi maisha ya chini sana sana. Ya chini. Mama anatengeneza hizi nini hizi ice cream hizi za barafu hizi. Ndio anatengeneza apate chochote kile cha kupata hela za kulisha. Kwa ameenda kubeba tutoto tutatu amekuja amemletea mama. Tutatu twingine ndio tuko huko tunasubiriwa tuletu. Fikiria yule mama anaongea nini? Mpaka nafikiria nafika mahali akishinda kuwatunza wale wajukuu anashika tumbo kwamba hili tumbo lilipitisha mtoto wa namna gani? Mzigo. Amehangaika kuwalea wao kwa barafu hizo. Sasa wanamletea mzigo wa kulea watoto wengine kwa barafu hizo hizo. Vijana, siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Timotheo anaambia, mwanangu Timotheo, kumbuka jambo hili. Usije ukaacha, usije ukamkataa Yesu uliye naye, usije ukajichanganya na dunia. Dunia hii kila kipindi inapita nyakati za hatari. Haleluya! Inapita katika kipindi ambacho sio sahihi sana, kipindi ambacho hakitakuwa kizuri kwako. Lifahamu neno hili Timotheo, lifahamu jambo hili. Kutakuwepo nyakati za hatari, watu watakuwa kujipenda wenyewe. Tena hata hili nalo lisema Timotheo amelisema kwenye kitabu cha Timotheo, Paulo amelisema, anasema wenye kupenda, wenye kuchukua mizigo na kuwachukua mateka wanawake wajinga. Ya kusema wanawake wajinga, anasema hao watakuweko watakaowachukua mateka wanawake wajinga. Anasema wako vijana ambao hawana mfano wa tofauti na kina Yane na kina Yambre, waliojiingiza katika anasa, mwisho wao ukawa mbaya. Amechanganya makundi yote mawili, vijana walio wajinga, wanawake wapumbavu wenye kuchukuliwa na tamaa nyingi. Anasema ndicho kitakuwa kizazi, wanaume wajinga, wanawake wapumbavu watakuwa wamekusanyana, ndio itakayokuwa jamii hiyo. Hawa nao ni wajinga, wengine ni wapumbavu, wamekutana kwenye jamii moja, mjinga na mpumbavu. Jamii hiyo inaishinda inafananaje? Na kama ukitaka kuelewa kijana, utajua kwamba ndio jamii yetu ya sasa. Yaani ni jamii ya kijinga kweli. Amen. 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 Tusalimiane namna hii. Vijana, ninawatamania mema kuliko maelezo yao. Hii jamii hii, Yesu asipowanusuru, ni jamii ambayo tutazalisha wajinga wengi. Nyie mnafuatilia, mnaofuatilia ajira. Nasikia, sijajua, lakini mtanisaidia nyie wasomi mlio vyuoni. Nasikia sasa hivi tunakuta wasomi wanaohitimu wanaweza kuwa milioni 10, wanaohitimu vyuo vikuu ajira milioni 1. Kati ya wanafunzi waliohitimu milioni 10 ajira milioni, hao wengine milioni 9 wanaenda. Nasikia inafaa. Na ndio maana tunatamani sana hata masomo ya ujasiriamali. Uwe na milango miwili mitatu ya kufikiria namna ya kuendesha maisha. Ili ukikosa kukupigia debe kupata ajira huko mwenzangu na mimi ukashindwa, usiwe kati ya wajinga. Amen. Amen. Usije ukawa kati ya wajinga, bado uwe kati ya werevu ambao hawakwami kuendesha maisha. Bado hata kama ajira yako, cheti chako kimegoma, bado kuna ujasiriamali haujagoma. Amen. Kuna mbinu zingine lazima ujitoe. Usiwe sharubaro milionea ambaye huna hata milioni 1 mfukoni. Unatembea kimilionea, hujui hata milioni 1 inahesabiwa aje. Unatamani kuwa milionea lakini huna hata laki 5 mfukoni. Alafu unachagua kazi, nina chuo kikuu, nimesoma, ndio nifanye kazi kama hizi, ndio nishughulike hivi. Wengine mpaka ananata atakirudi kwa wazazi wanafuga, hataki hata kujishughulisha na kazi za ufugaji. Ananata kisa yuko chuo kikuu. Hai. Na hela sasa kupeleka chuo kikuu ni zipi? Si hizo hizo nazouza nguruwe. Mimi nashangaa kweli. Kuku hao ndio wanakupeleka kwa chuo kikuu. Leo kuingia kwenye banda la kuku kutoa vile vyombo kama chakula unanata. Uko chuo kikuu msomi. Ah, Itakuwa aibu mama noma na wewe. Washikaji waje wanikute niko na wewe mama noma. Hey, wewe mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakwambia ukiona kazi noma unanata, matokeo yake kijana wangu wa kiume nisione aibu kukwambia utaolewa tu. Na nasema nisoma mpaka chuo kikuu, nikategemea maisha yangu yatakuwa hivi, yamekwenda hivi. Shida kunata, kupenda anasa, kutokukubaliana na shughuli za shuruba, kutaka kazi laini, kipato kikubwa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Wajiingizao katika nyumba za wanawake wapumbavu na kuwachukua mateka, waliolemewa na tamaa za namna nyingi, wana tamaa za kupenda vitu vizuri. Kizazi hiki watu wanapenda hata kuvaa vizuri, si wanawake si wanaume, wanapenda kuvaa vizuri, wanapenda nyumba nzuri, wanapenda kula vitu vitamu. Nasikia watu wa tiba mbadala wanasema kweli tumebeba na magonjwa kibao kwa ajili ya vitu vitamu. Acha nini? Hamna shida kaka, dada, kaka. Chicken chips. Chicken chips. Uta chicken chips kweli, uta chicken chips vizuri. Na mashavu yako yatakuwa chicken chips. Utafikiri wana kwao sasa. Yaani ni vitu vitamu vitamu tu. Wengine hata tu chips tu chicken haipo tu chips mayai, wengine chips dume. Kavu tu anatekwa nazo. Vitu vizuri, vitu vitamu tamu. Kutokuangalia una malengo gani. Sikia kijana. Haleluya. Mpaka semina hii iishe. Natamani upigwe msasa wa kutosha kwenye kichwa chako. Kabisa kabisa kabisa, Mungu akufungue. Jiamini. Hebu mwangalie mwenzio usoni. Mwambie jiamini. Kuna miujiza mingi ndani yako. Ameni. Natamani Mungu atende miujiza pamoja na nyie. Unaweza kula vizuri lakini kwa nguvu yako mwenyewe. Ameni. Unaweza kutembelea gari nzuri lakini kwa nguvu yako mwenyewe. Inawezekana. Ni swala la maamuzi, ni swala la misingi. Misingi gani unajiwekea? Haleluya. Ni swala la kujitosa, kujibidisha, kuangalia Mungu ananisaidiaje. Na kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hawezi kukosa kukupa dira. Ameni. Yesu akiwa mwokozi wako lazima atakupa mpenyo. Hivi mnaniona mimi hivi nasukuma miaka inaenda, lakini siamini nakufa maskini, lazima nife tajiri. Yaani hapa nilipo hapa sijachelewa, mimi bado naona nimewahi. Haleluya. Pamoja na kwamba nimepata msukumo huu baadaye, lakini sitaki nife maskini. Lazima nimalize safari yangu na hela. Yesu nakuwa naye na hela nakuwa nazo. Na afya yangu iwe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani, haiwezekani. Tunakutazamia wewe. Wazazi wako, inawezekana wengine wazazi wenu hawako vizuri, lakini hata kama wazazi wako vizuri, wana hela, wana magari, wana nyumba nzuri, sio za kwako. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie sio vya kwako. Amen. Sasa hebu niwaulize vijana wangu, mmezaliwa mko saba, baba yako tajiri, nani atakuwa mwenye nani? Niye wote saba mpaka mkagawane, vitawatosha? Si mtaambulia kutiana vichomi tu na kwanza kupigana ngumi tu. Mimi nataka hii nyumba ya Brokoti, mwingine anasema ile ya nani ya Msimbazi kule Dar es Salaam, mwingine anasema ile ya Kariakoo. Mtagombania bure. Alafu na ubaya wake mnaanza maisha, sisi hatujafa bado. Sasa ukivichukua wewe, mimi nakutumia nini? Mimi nawaambia na wanangu, TV ya kwangu mimi na mume wangu, nyewe mtaondoka. Na masafa yale ya kwetu sisi na nyumba ya kwetu sisi. Vya kwenu na nyinyi mvitafute. Ndio maana tunaweka misingi ili iwe vyo vya kwenu. Alafu vya kupewa vinaumizaga. Havina thamani. Vitakusuta maisha yako yote. Hata mke wako anaweza kusema, hii nyumba hii nyumba kwanza wewe mwanaume suruali tu. Hii nyumba suliachiwa na babako. Unasikia kitu naongea? Mke wako tu akicharuka siku moja upate neema, upate Mungu aliyekukusudia, uombe kweli. Mungu akupe wa kufanana naye atakayemezea mezea. Unapata wengine akicharuka anaanza kucharuka. Mwanaume mwenyewe wewe, tushukuru mimi nimekuja tu nimeolewa na wewe. Kwanza vile sikufahamu siri zako, kumbe hata nyumba hiyo ulipewa na babako. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, kuna mtu hajala, tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasema tatizo kubwa ni mfumo wa maisha unaobadilika badilika kutoka mfumo huu kwenda mfumo mwingine. Na tatizo ambalo kwa sasa ninaliona ni kubwa, jana niliangalia tatizo kubwa, tuliangalia jana mambo kadhaa ambayo yamekuwa tofauti, niliwapa mifano. Kwa mfano wakati wa kwetu tulivyoishi katika jamii zetu, kushirikishwa kazi za kujitegemea. Kijana alikuwa na uwezo wake wa kufaa kuwa baba kutokana na kwamba aliweza kujenga na aliweza kupanda vitu mbalimbali kwenye eneo lake husika. Lakini sasa tunaishi mjini, mfumo wa namna hiyo unawezekana usionekanike zaidi, lakini mabinti pia walijihusisha kushiriki kazi mbalimbali kwa wazazi wao. Na jana tulizungumza kitu kama hicho, kitu ambacho jana nikasema kwamba ni vitu ambavyo unakuta kwa sasa ni vitu shida kidogo, pengine wengine mtasikia na wengine nafikiri watakuwa wamesikia pengine kwenye kipindi cha hapa na pale ambacho wamerusha tayari saa 10 Radio Baraka. Nilikuwa naeleza asubuhi, tulikuwa na mahojiano nao kwamba kuna kitu ambacho mpaka sasa nimejaribu hata kuwasihi wazazi wenzangu kwamba wajaribu kushirikisha vijana wao katika shughuli mbalimbali za kijamii. Ameni. Siamini sana. Nilikuwa naongea na baadhi ya wazazi wanasema kijana ukimhusisha kwenye swala ya biashara akishika fedha hawezi kuwa vizuri kwenye masomo. Katika utafiti wangu sidhani kama ni kweli. Mtoto mwenye umuhimu, mwenye kujua umuhimu wa kusoma atasoma tu. Swala la kushika fedha haliwezi kumchanganya. Ameni. Mtoto kama hana malengo, hana nia ya kusoma, hata asiposhika fedha atashindwa tu masomo. Tuko pamoja vijana? Kwa hiyo wanashauriana na wazazi wale ambao ni wafanya biashara, wajaribu kuwaingiza watoto wao. Yaani ninyi mama yake, baba yako na mama yako kama na duka, akushirikishe kwenye shughuli za duka. Anapokushirikisha wewe ndiye mrithi wa zile jambo. Ndio maana Biblia inaweka wazi, muda wangu hautoshe kusoma mistari mingi, lakini anasema mashamba na nyumba mtu hupewa na nani? Na babaye, si ndio? Mke mwema mtu hupewa na Bwana, lakini mashamba na nyumba ni urithi mtu apewao na baba yake. Sasa hawezi kupewa mashamba na nyumba wakati hajui hata kushughulika mashamba anafanyaje. Lazima ajue kushughulika, ni wajibu wenu. Ninasema tu hapa Brokoti na sioni aibu kulisema hili tena. Huyu binti alikuwa anasali hapa Brokoti miaka ya nyuma, sio sasa, miaka ya nyuma kidogo, wakati zimetoka.